Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili watu wengi wamepata hasara kwenye neema mbili hizo, yani hawakuzitumia vizuri. Zipi neema hizo mbili ya Rasulullah? Akatuambia as-sihhatu wal faragh, kuwa na afya mtu na akawa na muda wa kufanya kitu hakufanya. Allah ametupa Ramadhani ya kupunguza misukosuko yetu ya mwaka mzima, tuhuishe mioyo yetu iliyokufa mwaka mzima, tutibu maradhi ya mioyo yetu yaliyougua mwaka mzima. Na Allah ametupa taufiki na tumo ndani ya kumi la tatu ambalo ni kumi bora katika hii Ramadhani yote. Cha kwanza, kila mmoja wetu ajitahidi kuwa kioo kwa mwenzie, yaani mwenzako akikuangalia aone mapungufu yake ili ajitengeneze kwa kukutizama, na tuwe tunasaidiana katika kheri kwa kila nyanja ili tuonyeshe mabadiliko kwa ajili ya Ramadhani. Na lengo la Ramadhani ni kutufanya tubadilike, yale mapungufu yetu ya huko nyuma Ramadhani tugeuze. Ndio maana ya la'allakum tattaqun, tugeuke, tubadilike. Kingine, kila tufanyalo na kila tusemalo tuhakiki kwamba tunasema na tunafanya kwa ajili ya Allah. Hii ndio inaitwa ikhlas. Kingine ndugu zangu, tuhakiki kwamba tunachokisema na kukifanya kiwe kimo ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwe na subra katika kila jambo letu, na sasa hivi subra hii naizungumza kwenye hii Ramadhani. Pengine tumeanza vizuri huko mpaka tumefika hapa tunahisi kuchoka. Tuwe na subra, tusichoke. Yale tuliyoyaanza mazuri tusiache, bali tuzidishe. Hata kama tumechoka, tudumu na tuzidishe, tusichoke, kwa sababu kumi hili la mwisho ndilo kumi ambalo Lailatul Qadri imo. Hivyo basi kuna vitu viwili vya kufanya katika hiyo mchana, miamala yetu iwe mizuri, ili ikifika time ya kufuturu Allah atuingize katika lile kundi utaqau minan nar, na tufanye vizuri usiku ili tupate fursa ya kuwa tumeingia kwenye khairum min alfi shahr, ibada zetu nasi zilipwe ibada bora kuliko za miezi alfu. Tukishika hayo tumefanikiwa. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka yakija kumfikia mmoja wao katika makundi hayo mawili, mauti yakimfikia sasa, qala, anakuja kusema wakati huo, rabbi irji'un, ya rabbi nirudisheni, ya rabbi, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya mema katika mambo yale ambayo nimeyaacha. Lakini maneno hayo ni maneno wakati wake siwo.